Yangu ni kidogo tu kusema itakuwa ni aibu kubwa sana kutoka miaka mingi, kila miaka 5 tukichaguana, walio wachache wakishindwa wanaenda kurusha mawe, wanaenda kuua watu, kufanya mabaya, halafu kila wakati yote wanakuja kusema tusemesane. Ingawa katika Biblia inasema watu wawili hawezi kutembea pamoja bila kuelewanwa, mimi naunga mkono, lakini nataka niseme mwaka wa 2027 tutaenda kwa uchaguzi. Nataka mjiandae, tukutane pale. Hii itakuwa ni mambo ya mwisho. Nataka nimwambie pia, mnakumbuka katika Biblia Yesu alikuwa anatembea na Judas na hakuridhika mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo mkifikiria mtakuwa kila wakati yote mnajifanya kama Judas, mwaka wa 2027 mpaka tutawatimua mbio na mtarudia hivyo mpaka tutawatema. Ya pili, mnasema mambo ya kufungua sava. Ya tatu, mnasema mambo ya kuua. Mambo mingi mmesema na nyinyi mmeharibu. Hata mambo ya mvua mngeulizwa, hata mvua ingenyesha. Kwa hiyo niko na huzuni sana na nyinyi. Mrudi tusemesane, tusikie pamoja. Biblia iko juu, wacha mseme Biblia iko chini, Biblia iko juu, tutatembea pamoja ndio tuweze kuenda safari moja kwa hii kipindi ya miaka 5. Asante Bwana Spika, naunga mkono, lakini sio ile ya Judas na Yesu.
Honorable Senators, the 1 hour is long spent. I will therefore call upon the mover to reply.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, I beg your attention.